Unahisi kwa upande wako HamisaMobetto tumemwona amekuwa na RickRoss na vitu vingine vinaendelea, brand inajengeka kubwa. Unahisi anatofautiana vipi na warembo wengine Tanzania ambao pia alisha kupata umaarufu?
Hamisa ni tofauti. Serious, Hamisa ni tofauti. Ingekuwa hata ni mimi ningekata tamaa. Hamisa alitukanwa sana. Jamani, walimtukana wa Tanzania. Kipindi hicho anaanza na kina Diamond, kama una kumbukumbu nzuri. Walimtukana, wakampaka, wakamkatisha tamaa, matusi ya kila aina.
Zikasikika video za uchawi.
Za uchawi, sio analoga, sio vipi, lakini dada na moyo mzito wa kusimama na kukabili wa Tanzania. Kweli huo moyo ndugu yangu hamna alionao. Mimi mwenyewe sina. Shortly. Wengine tuna mioyo ya scones.
Tumeona kwa upande wa Kajala, Kajala pia amekuja akatukanwa, akalialia pia, of course tunasema akaonekana kama analalamika kwenye mtandao wa kijamii. Utofauti wa HamisaMobetto na Kajala unahisi uko wapi kwa upande wako
Brand mbili tofauti. Kajala ni mtu, ni star wa zamani. Obviously tunamjua, ni wa muda mrefu sana.
kabla ya Hamisa?
Kabla ya Hamisa, Hamisa ni wajuzi. Lakini ukija kwenye uhalisia, lifestyle zao ni tofauti. Maisha anayoishi Hamisa tushazoea kumuona kwenye media, ma photoshoot, manini, tofauti na Kajala. Kajala hana hivyo vitu sana. Anavifanya lakini kwa kiasi kwa ajili ya kulinda brand yake, lakini haviko kwenye damu. Hamisa unajua ma photoshoot na nini viko kwenye damu. That's why akawa stylish.
Sawa sawa.
Unaelewa? Ila hata ukiangalia wote ni wakina mama, ila wametofautiana yani kabisa. Huyu watamsema talialia, lakini kulialia kule ukiangalia nusu kajitakia, nusu wamemtafutia Watanzania. Kwa hiyo ni hivyo. Ila Hamisa kiukweli kipindi ambacho anaanza nakumbuka alianza mara sijui anajitongozesha mara sijui nini, kipindi hicho Diamond nadhani yuko Nazari, matusi alikuja mengi, walimtukana yule dada denga, sema jamani watu wana mioyo, kwani shida ni nini? Ni ustaa tu. Lakini alivumilia, alijua nini anatafuta, nini anataka. Baada ya kujua nini anataka, akasimamia msimamo wake. Huyo Mungu kamuinua bwana. Mungu anakuambia usikate tamaa, jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa naye alijisaidia.
Mungu amefanya.
Na Mungu naye akafanya yake.
Twende kwenye upande wa RickRoss. Najua RickRoss unamfuatilia, unamfahamu, ni miongoni mwa watu ambao pia unafahamu brandi zake. Leo hii RickRoss anaonekana kutoka na HamisaMobetto. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kusema anaanzaje kwa HamisaMobetto? Anashindwaje kwa wale watu maarufu tokea nchini Marekani?
Mapenzi yana nchi, mapenzi yana mtu, mapenzi yana umaarufu. Kwa mfano hivi nikupe mfano mzuri. Liki kweli, RickRoss kweli ana brand kubwa, na wakikana mabosi wenzie akaanza kusema anatembea na Hamisa ni kitu kama, ila sidhani kama ni ajabu kiivo. Hata kitokea kesho bwana ameamua kufunga ndoa na Hamisa, so what the problem? Hata kama watasema, lakini mapenzi ya watu ni ya watu
Mapenzi ni watu wawili.
wawili tu, wako ndani wao ni wao, wanamaliza wao, wao hawapo, hata waseme. Wanachokutania hamkijui, nchi gani hamjui, sehemu gani hamjui, wanalipana hamjui.
Inabidi tuwaachie wahusike.
Waachieni wahusika. Yeye kama ameambiwa Hamisa, usipoteze opportunity mama, tulia, tulia, tuliza kishungi, mtoto wa kike asipoteze opportunity. Mama, hiyo ulioipata zaidi ya Zari, hakuna cha nani, hakuna cha nani, wote kimya.
Level imekuwa ni kubwa.
Level ni kubwa kwa kweli. Kwa hiyo wamheshimu tu dada wa watu, na yeye akae kwa umakini kuchukua opportunity aliyokuwa nayo, apambane.
Tungepata nafasi ya kupiga story na RickRoss moja kwa moja na mwana Hasbilion ambaye anatutazama, anasikiliza. Of course najua angekuwa ni miongoni mwa watu ambao angepata nafasi ya kuongea mambo mengi. Niko na mrembo ambaye unamfahamu HamisaMobetto vizuri tu, lakini pia unamfahamu RickRoss vizuri tu. Kwa upande wako umesimama kwa upande wa Hamisa. Hamisa, tuulizana, tumia opportunity, ishi naye kwa akili, upambanaji wako ni mkubwa. RickRoss, wewe kama wewe unamshauri nini kwenye hili? Of course.
Sijui Kiingereza.
Mwanazibiro ni hapo kama unadutoa wakati najua huko vizuri.
Mimi na Kiingereza lakini sio Kiingereza cha Tanzania, wachelewe kusema kwenye ara omeka ero, kwenye ero omeka kati kimeeleweka.
Wabongo wako swai.
Sasa ngoja tuseme kwenye lugha tunaelewana Watanzania, ili kusudi itakapofika huko isionekane ulisema. Tutafsiri. Jamani, Ricky ni msanii mkubwa, brand yake kubwa, najua ni mwanaume anakutana na wanawake tofauti wa aina tofauti hivyo. Lakini mapenzi ni hisia. Yaani hapo kinachomata ni feelings.
Safu ziko wapi?
Ziko wapi? Si umeelewa? Haijalishi umekutana na nani, ana jicho chongo. Watu wanaoa walemavu, watu wanaoa watu sijui wakoje, lakini kinachomata ni feelings. So kama ni RickRoss kaamua kuwa na dada yetu from Tanzania, tunashukuru maana ametubrand hata sisi wa Tanzania pia, kumbe kuna wazuri tumo.
Mwanazibiri anakwambia.
Wazuri tumo. Kwa kama wazuri tumo, kupitia yeye tunaweza tukawa tumepata opportunity from one place to another. Lakini kwa upande wa yeye RickRoss, ninachomshauri kama mimi Mtanzania kutoka pande ya sisi wa Tanzania tuna desturi, tuna just, unajua wanawake wa Kitanzania tunapenda kukea sana kuliko, sio, umenielewa vizuri? Yaani kumtunza dada yetu najibu wa kwake ni kitu kidogo tu, ni kama anavyotunza kijiko kabatini, hiyo inaeleweka. Lakini Hamisa ajaribu kuwa mjinga, yani atulize kishungi, atulize kichwa, sio, umenielewa? Siku hizi ana kishungi Hamisa, atulize kichwa, nikiwa na maana kwamba ajue huyu mwanaume madhaifu yake yako wapi, namchukulia wapi, nampata wapi, hivyo yani unaishi naye vipi.
Naishi naye vipi?
Na ukipata opportunity bana, mimi nataka mapenzi yako yawe siri, dadangu kaa kimya. Kaa kimya, ufungue kampuni, kaa kimya.
Pambana.
Pambana. Pambana kweli kweli, upambane. Unajua kukaa na mtu kama yule ukabadilisha naye mawazo, ukashare naye vitu tofauti, kuna mengi. Ukiacha brand za biashara zitakufuata, ukiacha maisha yako yatakaa, ukiacha future yako itakaa vizuri, hata ndoto pia zitakuwa vizuri. So what? Atulie tu, shida hakuna. Hata kama akisema si tunahama Tanzania fresh tu. Mbona hamna shida? Akina Lusikomba wako wapi sasa hizi? Wako huko walishahama.
Tumeona of course alianza dada yetu Vanessa Mdee akampata Rotimi, watu wakazungumza mengi sana kipindi kile. This time around nadhani ni miongoni mwa kapu ambazo watu wengi wanavutiwa nazo. Sijajua kwa upande wako.
Rotimi bwana, yule mwanaume kwanza, wewe unamuonaje? Unamuonaje?
Watu walisema ni mfupi, haendane na Jux.
Bana, embo acha visilani. Acheni visilani hata kama sio Mtanzania. Jux ni Mtanzania mwenzetu, lakini tuseme tule uhalisia. Yule mwanaume. Pale mwanaume ndugu yangu, wewe unataka nini? Caring. Mwanaume ana care, yuko romantic. Yaani hata kusema I say yule ana mwanaume bwana. Waseme sijui ilikuwa Jux kweli alikuwa mwanaume, ila naona kichwa kikamvimba. Unajua wanaume wa Tanzania wako hivi. Akishaona anashobokewa sana, anajiona hata nikimwacha nitapata tu. Ila ikija kitokea siku umepoteza ulichokuwa nacho, ndo unaanza, oh, mimi sijui, nawatakia maisha mema, mtoto wenu mumlee kwa upendo. Watamlea, haina shida, watamlea. Yeah.
Bwana, so this time around of course kwa sababu tumeshaona kwa upande wa RickRoss naye pia ameshare, alianza kuposti, kucomment sehemu za HamisaMobetto na mambo mengine pia akawa anaendelea hivi. Kwa Mtanzania ambaye anafuatilia haya mahusiano, unahisi anaweza akawapa future kubwa, like wanaweza kadumu sana, ama kwa sababu ya maisha pia ambayo tunaona kitanzania Tanzania, mahusiano anaweza kaja kaisha mapema? Kwako unapa interval gani?
Kwenye kudumu hapo. No comment. Kwenye kudumu no comment. Ninachokifahamu Hata ikitokea size wameachana, Hamisa yuko kwenye level nyingine. Hilo ndo nalolijua. Ila kwenye swala la kusema wadumu kwenye mahusiano, no comment, kwa sababu yule ni mwanaume, anakutana na watu tofauti, ana watu wengi maarufu, wazuri, warembo wako kibao. Huwezi ukasema kwamba atadumu na dada yetu. No comment. Ikitokea wamedumu, inshallah ni jambo jema tu linalopendeza.
Kwa jambo jema.
Ila kwa sasa hizi dadangu, hongera, take opportunity mama, chukulia chance, nafasi ulionayo mama, changamka, maisha yaende.
Maisha yaende.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.